Ibn Mas'ud alipoingia msikitini akakuta watu wamekaa dori, uleta dhikiri za dori. Alifanya saltukwa mawe akawapiga. Ha? Piga mbali. Fukuza ile mbali. Hakuacha. Sema lakini bana wahurumii bana watu wankaa dori bana mdhukuru Allah yo. Alivundilia mbali ile halqa. Kisha akawaambia uddu sayiatikum, msihesabu thawabu 100 100 thawabu 100, hisabuni madhambi 100 madhambi 100. Kila mkileta 100 hisabuni madhambi, msihesabu thawabu. Na mimi sahaba mtume nawaambia leo hisabuni madhambi. Akamwambia ya Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, sisi mkao wetu tumekusudia khairi, tumdhukuru Allah. Alimwambia nini? Kam min muridin lilkhairi lam yusibhu. Watu wangapi dunia hii kila mtu kwa anakusudia khairi lakini hawakuisibu ile khairi. Kwa hivyo malengo mazuri haitoshi kutakasa amali yako. Na kama malengo mazuri hutakasa amal, basi ingetakaswa amali ya hawa. Ni mpaka na amal iwe nzuri. Lengo zuri na tendo zuri. Lengo zuri peke yake haitoshi. Ikhlas peke yake haitoshi mpaka mutabaatur rasul. Wewe fanya ibada yako kwa ikhlas, maliza 100% ikhlas. Lakini ukiifanya kinyume na mtume itaitwa bid'a hii. Ndo kama hawa wamdhukuru Allah, lakini walipokaa dori na kwa pamoja vile aliwapinga sahaba kuwapinga na akaambia hisabuni madhambi, na hawakuwa tuhumu ikhlasi yao, akakubali wao wana ikhlas, wamekaa kwa ikhlas kumtaja Allah. Lakini walipokosa sharti ya pili ya ibada mutabaa, kwamba mtume hakudhukuru hivyo, akabatilisha amali yao na akaambia hisabuni madhambi. Alaysa kadhalik? Leo jamaa ukaa hadhara akwambia kuna ubaya gani? Malengo yetu sisi ni kumsifu mtume na kumsalia na kusherehekea mazazi. Jazakumullah khair kwa malengo yenu. Malengo mazuri, lakini tendo leo nzuri bila shaka mbaya. Kwa hivyo tawaambia kamilisheni sharti ya pili. Jazakumullah khair kwa malengo yenu mazuri. Twawaomba na lengo la pili pia nzuri, nalo ni mutabaatur rasul. Hilo pia lengo zuri, lifuateni. Msitukue lengo moja mkawata lengine.